Haya ni mapokezi ya Dr. Mono, askofu mteule Dayosisi ya Mwanga, na hivi ndivyo ilivyokuwa katika mapokezi yake akitokea Burundi. Hebu tuangalie full video na matukio mbalimbali ya hapa.
Sikujua kama kuna jambo la namna hii. Nilipofika pale, tulipofika hapo karibu na VETA nyuma nyuma kule, nikamsikia baba askofu anamwambia dereva, punguza mwendo. Wakati tukitoka huko mbali alikuwa anamwambia kimbiza gari. Kidogo nikakuta cruiser moja ya PLI ya baba askofu, nikaambiwa hama sasa, hamia kwenye gari hii. Kidogo nikakuta magari mengine, kidogo mengi. Nikamuuliza baba askofu, kumbe ndio ulikuwa mpango huu? Nikaanza kujiuliza nini kinaendelea, maana kweli sikufikiri. Nikaona na tarumbeta, nikasema sasa hapa ngoja tutaona huko, lakini nikaanza kuhisi pengine kuna jambo. Nimefika hapo nje nimechanganyikiwa zaidi na nilishindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda. Namshukuru Mungu kwa kuniona, kuniita kuwa mchungaji, kuniweka kutumika maeneo yote ambayo nimetumika kwa neema yake, akinivumilia katika mapungufu yote nilionayo, lakini pamoja na mapungufu hayo akaona aniite tena. Kwa ninamshukuru Mungu na ninapokea wito wake kwa unyenyekevu na kwa shukrani. Lakini pili, ninakushukuru sana Baba Askofu Dr. Yohana Nzelu, mkuu wa Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria. Umekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu. Wengi wenu mlioko hapa, wengi wenu mmemfahamu Askofu Nzelu baada yangu, wengi wenu, wengi hamjui. Kwa ni rafiki. Ukiacha wachache sana wamemfahamu pengine kabla yangu kwa sababu ni ndugu. Kuna picha yetu tutaiachilia siku moja, tulipiga tukiwa kama vinukta, tukiwa kule Sengerema miaka zaidi ya 20 na imepita, tukiwa na Baba Askofu Dr. Makala akiwa msaidizi wa askofu kule Mwanza. Kwa hiyo tumeishi miaka yote kama brothers, kama marafiki, lakini ndugu. Na hata ilipofika kwenye kufanya kazi pamoja, umenipokea, tumefanya kazi pamoja katika level mbalimbali, ukiwa na nia njema sana na mimi, na hata nimeenjoy sana kuwa msaidizi wako kwa kweli. Asante sana na Mungu akubariki sana. Lakini jambo la tatu, mengine nitasema, najua kutakuwa na siku nyingine, lakini nikushukuru kwa namna ambavyo umekubali kufanya kazi na mimi, na hata mambo haya yalivyotokea, ulivyonishirikisha kwa upendo, ulivyonituliza, na hata sasa umeendelea kunishika mkono. Asante na Mungu akubariki wewe pamoja na mama. Lakini tatu, ni kushukuru sana Baba Askofu Dr. Makala kwa malezi yako, kwa kutuonyesha njia, ushauri, maombi. Jambo hili limetokea mimi nikiwa kule, tukiwa kule. Na nilikuwa nimepokea taarifa Baba Askofu anamalizia kipindi, natakiwa nusu saa tu nisimame.
Network, lakini wazee hawa baba na mama pamoja na mke wangu walipata kazi ya kuniweka sawa, network irudi, na baadaye tukaendelea na kazi ya Bwana kama ilivyokuwa imepangwa. Lakini kuna mengi mengi mengi, muda hautoshi kueleza, lakini asante kwa malezi, asante kwa baraka nyingi, na hata kutufanya tukatambulika, kufahamika, na hata mtu akaweza kusema ngoja tuangalie huko. Nakushukuru sana. Lakini nne, ni ushukuru ofisi yote sasa ya diocese. Nimeshamtaja Baba Askofu, Katibu Mkuu, mtunza hazina, watemwishi wenzangu wote, wakuu wa majimbo, wachungaji wenzangu, kwa namna ambavyo tumeshirikiana katika kufanya kazi, na kipekee kwa miaka yangu miwili ya kuwa kwenye ofisi ya msaidizi wa askofu. Nimewafurahia na ninawaomba mniombee, tuombee mimi na mke wangu huko tunakokwenda, na mimi nitaendelea kuwaombea. Askofu amesema anaulizwa swali linalofuata, mimi kazi yangu ni kuliombea hilo swali linalofuata, na ninaamini katika uaminifu wa Mungu kwa 100%. Bwana ni mwaminifu sana. Sijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na Mungu. Niwashukuru waimbaji, mmenipa nyimbo za kitume. Sijui mlifanya mazoezi lini, lakini leo hii mmeimba kana kwamba mlifanya mazoezi ya muda mrefu, lakini pia ujumbe ambao ni mzito wa kitume. Asanteni na Mungu awabariki. Sikustahili mapokezi ya namna hii, lakini nimeuona upendo wenu. Sikutarajia mapokezi ya namna hii. Nimepokea kwa unyenyekevu wote wote wote. Asanteni. Na wakati ninakuja naona msafara unavyosogea, nikaanza kusema haya ndiyo madeni ninayopewa katika utume ninaoitiwa. Haya matarumbeta haya, hawa watu kukaa namna hii hapa, mimi kwangu kwenye diary yangu nimeshaandika deni namba 1 nimelipata hapa ambalo linanidai utumishi. Kwa hiyo asanteni sana kwa namna ya kujitoa kwenu, asanteni sana kwa muda wenu, asanteni kwa mapokezi haya.